Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Esma bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kwa baadaye amefuta.
Alifuta.
Ni ujumbe ambao tumetoka kukuletea ambao alikuwa anamshukuru babake Taia, lakini vile vile babake na Taraji ambaye ni Petimani, kwamba hao wazazi wenzake ndo waliopambana mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba yeye bwana anakuwa sawa kipindi yupo mgonjwa hospitali.
Na Taraji. Okay. Anakaa sawa. Kweli. Okay.
Lakini yule bwana wake, mume wake wa sasa hivi, yeye alikuwa kwa South Africa anashika viuno watoto wazuri na kula burudani.
Nakula burudani. Okay.
Sasa baada ya kuandika hivyo kwamba hao wazazi wenzake anawapenda, atawapenda leo mpaka kesho na nini na vitu kama vile. So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, lakini amefuta huo ujumbe, amebakiza tu kwamba Baba Taia, Baba Taia Platinum, kwa sababu huyu Baba Taia watu wengi walikuwa wamfahamu.
Kwa mfahamu, yeah.
So aliweza kuwasanua mashabiki zake kwamba hawa ndo walioniuguza, lakini kwa baadaye akawa amefuta akabakiza kwamba bwana huyo ndo baba nani?
Baba Taia.
Baba Taia. Sasa comment ya kwanza hapa hivi ya Romy Johnson anasema kwamba mke wangu alileta sana ndizi, lakini leo hii anaonekana kwamba, lakini leo hii haonekani. Mimi namwachia Mungu tu.
Kwa sababu
Kwamba Romy Jones wifi wa Esma alikuwa anapeleka sana ndizi, lakini leo anawatambulisha wazazi wenzake tu ati hawa ndo wamenipigania.
wa Esma kwenye kwa mpaka amepona. Kwa Romy Jones ameumia.
Unajua unaweza ukatoa ameumia. Sasa mimi namwachia Mungu tu. Unajua kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa sana ila mkoa wengi kwa mtu, alafu mwisho wa siku wewe uko umesahaulika, akatambulishwa wale wa muhimu.
Wale ambao wamefanya, ambao wanasema wanaonekana wamefanya kitu kikubwa zaidi. Kwa sababu hata mamake hajatajwa na yeye pia tunakuta kafanya kitu kikubwa.
Mama Dangote.
Mama Dangote.
Yeah, wametajwa wazazi wenzake.
Wametajwa, huenda ana sababu yake, huenda ana sababu yake kufanya vile, kutaja wale wanaume ambao kazaa nao na Msizwa akaacha kuonekana. Yaani maana yake
Yaani maana yake hapo Esma mimi nishamgundua alikuwa anataka aoneshe kwamba wazazi wenzake ndo wanaomthamini kuliko mume wake ambaye yuko naye.
Kuliko Msizwa kabisa. Yeye ndo lengo lake, watu mjue kwamba waliopambania mpaka nikawa fresh ni hawa wawili ambao nimezaa nao, lakini yule mwingine hata kidogo hakuhusika kwa chochote, hata kuleta karanga.
Kwa sababu kwamba pole sana baby, nafurahi kukuona tena, ila mgonjwa umekonda, ni homa tu au ulikata utumbo ili uwe mwembamba? Watu ni wajinga.
Sawa, siku hizi kukata utumbo mwanangu inaonekana ni fashion.
Wesa kwamba na huyo mwingine watatu Allah ampe adhabu kali kwa kuenda klabu na kuingia live Instagram huku yuko hoi kitandani.
Watu uko hoi kitandani.
Huku uko hoi kitandani.
Kwa maana yake Msizwa apewa adhabu kali.
Msizwa apewa adhabu kali.
Na kama Mungu angewapa mamlaka wanadamu kuhukumu yale zile hukumu, tusingekuwa naye.
Ya. Msizwa si vitu sio kwa naye.
Yaani kwanza dunia tungekuwa wachache sana. Yaani kwamba kafanya nini? Kafanya kile hiki chini yule. Yaani maana yake watu tusingekuwepo kabisa. Yaani sisi wanatugeza wengine hapa wasingekuwa wanatusikia.
Kuna sasa kwamba kinachouma zaidi inamaanisha Msizwa na familia yake hata maji hawajakuletea. Jamani, wajumbe sio watu.
Kwamba yani hata hivi maana yake si umo kuna nani yake na Msizwa ndio yule mke mkubwa mdogo.
Mke mkubwa, ndugu zake akina Bobo.
Ya, hakuna alionekana. Lakini Bobo alionekanaga siku ile yupo naye. Unajua hata ile live aliyoingia ilikuwa ni simu ya Bobo.
Okay.
Kwa alikuwa South Africa kule anakula bata.
Yani Bobo yuko naye South Africa kule. Wanakula bata.
Yeah, nasikia bana anaumwa. Kuweka Mobimba. Leta nyingine ya moto.
Yeah.
Kwa maana yake wenyewe hawakuhusika kwa chochote.
Sasa huyu hapa baada ya kusema kwamba familia ya Msizwa pamoja na Msizwa mwenyewe hawajamletea hata maji hospitalini. Kwa kweli comment hapa za watu ni nyingi sana. Kama huyu hapa anasema kwamba hizi shukrani zimekaaje kwani? Mbona kama mimi sielewi, Msizwa hajatajwa. Kwa sababu kwamba alikuwa busy South Africa na kununua magari huku akienda klabu na kubambia mademu. Kwa sababu kwamba da jamani. Mwingine anasema kwamba jitahidi tu uelewe kwamba naamini hauna kichwa kigumu hivyo. Huyu hapa aliyesema kwamba hajaelewa mbona Msizwa hajatajwa, lakini akaambiwa nakuamini huna kichwa kigumu, so jitahidi uelewe.
Haelewi. Mwezi caption sielewi.
Kwa sababu kwamba yani Msizwa na familia yake kama wajumbe wa Kigamboni vile. Kwa sababu kwamba damu chupa, kwa sababu kwamba damu chupa bei gani na BMW X4 bei gani? Tamaa mbaya, mke mdogo mdereko. Kwamba mke mdogo
Mdengereko.
Mdengereko mjukuu wa Muki anasema kwamba dua mtafaluku limefanya kazi, chezea Rufiji wewe.
Yaani hapo umechanganywa.
Umemuelewa? Anasema kwamba damu chupa bei gani na BMW X4 bei gani? Tamaa mbaya, mke mdogo mdengereko mjukuu wa Muki, dua mtafaruku limefanya kazi, chezea Rufiji wewe. Okay, labda mke mdogo aliomba dua mbaya, labda ndio imefanya kazi, chezea Rufiji wewe.
Kuna mtu Huenda mambo mazito
Wenda jui Huyu hapa mwingine akisema kwamba wacha we, una bahati na wanaume wazuri na wapole, ila Msizwa sasa kaharibu kabisa.
kwamba rekodi yako imeharibiwa na Msizwa. Ulikuwa na wanaume ambao ni wastaarabu, wapole, hawana mambo mengi. Kama wewe baba Taia. Nakuwa hata Instagram haipo kabisa.
Hana mambo mengi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bora tumemwona Baba Taia, kwa sababu kwamba ndio rudiane nao wote sasa, kwa sababu kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Akasema du, huyo wa kununua damu naona kanunua oksijeni, kwa sababu oksijeni ndo inabebwa na damu. Umetisha sana Baba Taraji na wote waliokuuguza. Du, si ningekuwa na mimi nesi nile kuku ya rasta safi. Anasema kwamba Mungu mkubwa aendelee kukupa afya njema. Sababu huyu Petimana alikuwa kwenye kitengo cha kuleta chips kuku kwa wauguzi wakati wa usiku.
Peti kwa wauguzi. Manake manesi, manini, manake yani wawepo. Yaani ili wasimwache. Kwa mna shida gani, labda mmepungukiwa nini? Kuku, nyama, nini zinashuka. Kwa manake ili muendelee kumhudumia Mama Taraji.
Unasema kwamba kumbe Baba Taia ni muhensamu hivyo, kwa sababu kwamba mstaarabu, mbona haukuishi naye sasa? Kama Baba Taia ni mstaarabu alafu ni handsome, mbona hukuishi naye?
Alafu ni handsome hivyo. Oh, huenda kuna sababu zingine za kiuchumi zaidi.
Kwa sababu kwamba asante sana Msizwa Pabu kwa kudhamini show
Alizamini show Sauzi.
kule Pabu kule. Kwa sababu kwamba yule wa South alikuja kutafuta kiki tu. Pole sana Esma. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza kumuona Baba Taia. Kwa sababu kwamba wao jamani, hongera sana kwa kuwa na ushirikiano na wazazi wenzako wote, ni jambo la kutia faraja. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema kwa kuwa umepona, na ng'ombe akivunjika mguu hurejea zizini. Rudi tu kwa mama kwenye zizi lako. Kwa sababu kwamba anasemaje, hakuna wa kushindana naye Simba kwa kizazi hiki cha waimba tarabu, labda tuhame sayari. Kama unabisha basi toa sababu, imeisha hiyo. Wow. Huyu naona ana promote ngoma ya damu.
Ngoma Monde.
Kwa sababu kwamba Mungu akuweke wakufae. Kwa sababu kwamba bora anasema kwamba bora tu uende kwa petiti wako bwana. Kwa sababu kwamba Yuda umekonda vizuri jamani. Kwa sababu kwamba bora urudiane na mmoja wao, kwa kweli kumbe wanakujali hivyo. Kwa sababu kwamba nguo kali za mtumba. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana na kwamba kwa kushukuru pia Mungu awatunze wote kwa ushirikiano. Manake hapo watu wanamwambia rudiane na mmoja wao.
Kati ya Petiti au yule Baba Taia.
Kwa ambaye hajaoa.
Nani Peti? Au na jamaa hajaoa.
Petiti ndo hajaoa.
Ndio wote hawajaoa.
Huenda ni jamaa hajaoa. Wote wapo single, wote wanamtaka.
Ndio maana walikuwa wanakuja kujitolea nini kumhudumia.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.